Lakini jambo litupasalo kutenda la tatu ni huduma kwa jamii. Halo, kuhudumia jamii. Toka zamani Mungu alitumia taifa la wana wa Israeli au kanisa lake kutoa huduma kwa jamii. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na ile aya 9 hadi aya 10. Mambo ya Walawi sura ya 19 aya 9 hadi aya 10.
19.
Aya 9 hadi aya 10. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako, wala usikusanye masazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika, uyaache kwa ajili ya masikini na mgeni. Mimi ndimi Mungu wenu. Haleluya. Kwa hiyo toka zamani Mungu anawaambia wana wa Israeli, utakapolima shamba siku ya kuvuna, unapovuna usiokote yote, maana wako wahitaji ambao watapita katika shamba lako, huenda nao wataponea hapo. Swali ni kubwa ni kwamba, je, na sisi leo tuache mazao shambani? La hasha. La, bali tuweke bajeti kwa ajili ya wahitaji. Hello? Bali tuweke bajeti kwa ajili ya nani? Wapo wahitaji duniani ambao nao waliumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Na huyo Mungu aliyekupatia ndiye aliyewanyima wao. Kwa hiyo Mungu anatamani akutumie wewe ili kuweza kuwasaidia watu wa namna hiyo. Halo? Kwa hiyo huduma kwa jamii ni moja kati ya sehemu ya kanisa la Mungu kufanya sehemu yake. Haijalishi awe mshiriki ama wa imani yako ama sio, hiyo ni sehemu yako katika maisha ya kumwamini Mungu wetu wa mbinguni. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 na ile aya 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 19 aya 21.
Mathayo 19:21.
Ndio
Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, ukitaka kuwa mkamilifu,
neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu,
enenda ukauze ulivyo navyo,
nenda ukauze vyote ulivyo navyo, alafu wape wakina nani?
uwape maskini, maskini,
Kumbe malizia.
nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Ndio. Ukitaka kumfuata Yesu anakwambia nenda uuze vyote ulivyo navyo uwape masikini, ndipo unifuate. Haleluya. Kwa hiyo huduma kwa jamii kwenye maisha yetu ni ya muhimu siku zote, maana Yesu anatambua uwepo hao watu. Ukisoma kitabu cha Luka 14 aya 12 hadi 14 kuna kisa hapo. Hebu mtu wa Mungu soma Luka 14 aya 12 hadi 14.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, na yule aliyemwalika afanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, akawaambia, ndio. Ndio. Moja, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali hao,
wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe
ili wasije wakafanya sehemu ya malipo.
ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu,
Sikiliza hii, bali ufanyapo karamu waite masikini, vilema, viwete, vipofu.
waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nao utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki.
Ndio. Oh, haleluya. Kwa hiyo unapofanya sherehe yako, Mungu anaagiza ya kuwa, kwa lugha nyingine, usitoe nini? Kadi. Haleluya. Jamani, si ndio tafsiri yake? Usitoe nini? Kadi. Maana alika ambao hawawezi, ambao kesho hawawezi wakakulipa tena. Maana Mungu amewaleta duniani ili kusudi mimi na wewe tuguse maisha yao. Ndipo utakuwa na heri katika ufufuo ule wa kwanza wa watakatifu. Kwa hiyo ukitaka katika ufufuo wa kwanza wenye heri ni kugusa mahitaji ya watu. Haleluya. Kugusa mahitaji ya watu. Kugusa mahitaji ya watu. Juzi hapa tulibatiza mtu mmoja kule mbele.
Naye ni muhitaji mno, ni muhitaji sana. Na kwa kuwa ni muhitaji, basi nikamweleza anayehusika na hicho kitengo, na muombea na kuombea kwa Bwana utekeleze, maana ni muhitaji kweli kweli, maana ni sehemu ya wajibu wetu. Haleluya. Sikia, siku moja nilikuwa nimelala nikaota Mungu akaniletea watu wawili, watoto wawili kabisa, takriban miaka miwili kama sio mitatu, wako porini wanateseka. Kwa kuwa mimi nimetokea jamii ya ufugaji, katika hiyo ndoto niliota nachunga ng'ombe wakiwa wako mbele ni wengi, na wapeleka nyumbani. Basi hiyo sehemu ni porini kabisa, nikakuta watoto wawili ni mapacha wenye miaka mitatu kama sio miwili. Chakula chao waingie mjini wakaibe waje wapike. Jamani, hiyo ni ndoto. Hello. Sasa swali, nilipoamka ni wakina nani? Hiyo ni kama miezi kadhaa iliyopita huko nyuma. Lakini baadaye Mungu akanionyesha hao watu katika uhalisia. Siwafahamu, hanifahamu. Ni wako kule Kagera, sijawahi kufika Kagera wala siwafahamu hata sura. Akaniunganisha nao kwa mahali nilipoweza, basi nikawasaidia. Lakini ni wahitaji kweli kweli, nao ni wawili tu, ila sio wa miaka ile niliyoota. Halo, ila ni wawili pia. Kwa hiyo Mungu anachotamani kugusa maisha ya watu. Haleluya. Maana Mungu amewaweka duniani ili kusudi mapenzi yake yatimizwe. Sio kila muhitaji amependa kuwa hivyo. Namkumbuka yule aliyekuwa mahali fulani, wanafunzi wakamuuliza, je, ni nani aliyetenda dhambi? Je, ni wazazi wake ama ni yeye? Akasema hapana, yote haya ili mapenzi ya Mungu yafanyaje? Hao nao Mungu amekuita wewe ili upate kuwahudumia. Wapendwa, katika kitabu kile cha Matendo sura ya 9 aya 36 hadi 42 kipo kisa cha mtu mmoja maarufu ambaye mnamfahamu pia. Anaitwa Tabitha au Dorcas au Pa, yote hayo ni majina yake. Ni tafsiri mbalimbali. Hebu soma mtu wa Mungu hapo katika kile kitabu cha Matendo sura ya 9 aya 36 na kuendelea.
Aya 36.
Ndio.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha.
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa.
Ndio.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndio.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Ndio. Akafa.
Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
Ndio.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Ndio. Ndio.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Mstari wa 40.
40.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka.
Ndio.
Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Unaweza ukaishia hapo. Mmoja, huyu mtu alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Jamani, tuko pamoja? Alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa anamtumikia Mungu. Ndio maana unapompokea Kristo anakuita kuambia kupasayo kutenda. Ndio maana jambo la kwanza alikuwa ni mwanafunzi, lakini alifanya matendo mema na kutoa sadaka za hiari. Haleluya. Sadaka za hiari ni kuwahudumia wahitaji hawa. Lakini huyu Dorcas naye akafa au usingizi wa mauti. Haijalishi uwe mwovu ama mtakatifu, usingizi wa mauti ni matokeo ya dhambi aliyotenda wazazi wetu mwanzo. Lakini habari njema ni kwamba hivi siku ukifa watasemaje? Je, huyu alikuwa mzigo katika jamii au wataonyesha kanzu na zile ulizokuwa unawashonea? Mungu anachotamani ni kuwa wako wahitaji ambao anatamani atutumie sisi ili kuwahudumia. Sikia, Mungu anapokupa mali anategemea vitu vitatu. Jambo la kwanza, kubariki kazi yake. Hello? Kubariki kazi aidha kwa kutoa zaka na sadaka, Changia kanisa, lakini pia nategemea kupitia hiyo kazi au pesa ili uweza kunufaika kwa ajili ya familia yako. Lakini jambo la tatu, ili uweza kubariki wenye mahitaji. Hello, wenye mahitaji. Kwa hiyo Mungu wetu ndio maana akasema Yesu katika kitabu cha Mathayo 25 akitoa habari za kwamba nalikuwa na njaa, nalikuwa muhitaji, nalikuwa gerezani, nalikuwa mahali fulani, nanyi mkaja kuniona. Ndipo watakatifu akasema, Bwana, ni lini ulikuwa mahali hapo tukaja kukuona? Yesu akasema, kadiri mlivyotendea mmoja wa hao wadogo ndivyo mlivyotendea. Wapendwa, ili tupate ufufuo ule wenye heri, lazima tuguse maisha ya watu. Haleluya! Ukitaka kubarikiwa, bariki watu. Hauwezi kuomba baraka za Mungu ili hali wewe ni mchoyo, na Mungu hawezi kukupatia kama hawezi kukupatia. Hilo ni jambo na